Hiyo sasa ishapitwa na wakati, ngojea sasa level ingine. Hauna watiwe ibungulu ithi ta kunena akunena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi to seek the Holy Spirit of the, na unapokutana na Mungu anakupatia Roho wake Mtakatifu. Noitha wanzie na veva no veva, lakini kuminea mwene nikava kwanzia no mwe na umalizie katika roho. Saingi weza unaomba unaomba unaomba, hata mbingu inakusikiza, lakini oyu huwezi omba. Oyu weza ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, lakini saa hii huwezi fanya. Huenda ulikemewa na mtu tu hapa kwa madhabahu, lakini wewe ukatake serious. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu anakuambia hii inapita tu, lakini wewe ndio elewa, kwa sababu una Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tumekuona kama ulikuwa unafanya kazi hapa ukakemewa na mtu fulani, ukachukia, ukasema hata sistahili hiyo kazi, ndio maana uliacha na kuweka, ukaingia mtu mwingine ambaye aliinuliwa akaanza kufanya hiyo kazi, kwa sababu hukuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo na veva mutheu wa Ngai unaweza fanya kila jambo, na ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu huwezi kosa imani. Undu wina veva wa Ngai ndweza kwasya Apostle ndani hana Mungu. Anapokuita hapa akuombee huwezi sema hana Mungu kwa sababu uko na imani. Ndio mwikio. Imani sio kufuata matendo yale Mungu anafanya. Imani ni kufanya kile Mungu anafanya. Etha Yesu no kwaka, wewe lazima ujenge kwako, kwa sababu imani ni kufanya mambo ambayo Mungu anafanya. Kama Yesu anaponya, wewe unafaa kuwa unaponya, haufai kuwa unafuata yule ambaye anaponya. Ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu huwezi kosa imani. Yoke tuminasia, unaweza kuwa hapa Jumapili tuiana asa na tuye tuasa, lakini Monday unakuta sasa imani ishapungua. Unamkuta sasa unano anaweza enda kwa waganga kwa sababu hana imani katika hii madhabahu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nawaambia tumkaribishe Mungu, sio kumkubali Mungu. Na tukimkaribisha Mungu anatuletea Roho wake Mtakatifu. Na ukiwa na Roho Mtakatifu uko na imani ndani ya huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndo mwathata na mwathate ne yumba ni sio thatio. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mimi sina mengi, nilikuwa nafika.